Leo Mungu akanisemesha ya kwamba Jumapili ya leo niseme kwa habari ya kukumbukwa. Kukumbukwa. Mwambie mwenzako kukumbukwa. Mwangalie tu usoni, mwambie kukumbukwa. Haleluya. Yaani kwa kawaida mtu yeyote ikisikika ya kwamba amekumbukwa, amekumbukwa, inakuwa ni baraka na furaha kwa watu wengi ya kwamba fulani leo amekumbukwa. Na wakati mwingine unakumbukwa kwa yale uliyoyatenda. Kwa yanapokumbukwa husababisha wewe kuonekana umepewa, niseme umepewa tunu kwa kukumbukwa kwako. Kwa kawaida ni kwamba kama mtu amefanya jambo jema, anahitaji malipo mema kwa sababu alichotenda ni chema. Ikiwa mtu amemtendea mtu vizuri na yule mtu akamlipa mabaya, huwa ni masikitiko sana. Na watu wengi wanasema mtu yule amemfanyia vibaya wakati baba yule alimfanyia mema. Kwa kawaida malipo ya mema ni mema. Sema amina. Mtu yeyote akitenda mema anastahili kulipwa mema. Hata kama wanadamu watamlipa mabaya, Mungu atakumbuka kumlipa mema. Hebu tuende pamoja na mimi kitabu cha Esther. Esther ile sura ya 6, nataka msomaji aanze ule mstari wa kwanza. Esther sura ya 6 na msomaji wangu aanze ule mstari wa kwanza. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Nina habari njema ya Mordekai leo. Nina habari njema ya kwako leo. Nina habari ya tofauti ambayo Bwana amenisemesha ya kwamba leo ni tarehe yako ya kukumbukwa. Umefanya mengi lakini amesahaulika. Umefanya mengi wanadamu wamepotezea. Nasema wao walipotezea, lakini Mungu wa mbinguni hajapotezea. Leo ni siku ya kukumbukwa kwako. Haleluya. Sikiliza sawa sawa. Mordekai alikuwa ni Myahudi, mtu wa nyumba ya Benjamini. Yeye alimtunza binti anaitwa Esther. Esther alikuwa amefiwa wazazi wote, baba yake na mama yake amekufa. Mordekai akamchukua mtoto wa mjomba wake, akamchukua kuwa ni binti yake, kwa sababu alikuwa amefiwa na wazazi. Esther amekuwa tayari na ana cheo kikubwa, maana katika nchi ya utumwa, katika nchi isiyokuwa ya kwao, katika nchi ya uhamisho, amepewa nafasi ya kuwa malkia. Bwana asifiwe. Esther ni malkia, lakini kazi ya Mordekai aliyopewa ni kuchunga mlango wa mfalme. Anakaa nje na Mordekai kila siku akiwa pale nje. Kuna mtu alipandishwa cheo, jina lake aliitwa Hamani, akapewa ukuu wa majeshi. Hamani akiingia, Mordekai hana nafasi ya kumwamkia. Mordekai hana nafasi ya kusaruti. Hamani akakasirika, akasema huyu ni mtu wa namna gani? Hata hana nafasi ya kunitii mimi. Ikiwa mfalme amenipa nafasi, ikiwa mfalme amenipa ukuu, ikiwa mfalme amenipa ukuu wa majeshi, yeye ni nani anayenidharau? Watu wakamwambia Mordekai, waliyekuwa naye mlangoni, wakamwambia Mordekai, sikiliza, huyu mkuu wa majeshi anasikia uchungu unapokosa kumwangukia. Mordekai akawaambia, sikia taarifa, mimi ni Myahudi tena wa nyumba ya Benjamini, siwezi kuanguka mbele ya mtu yoyote, maana yuko Mungu ninayemwangukia. Hata kama angesema nini, siko tayari kushuka miguuni pake. Haleluya, haleluya. Hasira ya mkuu wa majeshi ikaongezeka. Hamani akakasirika, watu wakapelekea taarifa ya kwamba yule Mordekai amekataa kushuka miguuni pako, amekataa kukusaluti wewe. Kwa hiyo hatujui utafanya nini ili apate uchungu. Hamani akasema, siwezi.
Kumuua Mordekai peke yake, nitaua Wayahudi wote walioko Shushani. Halo? Akasema, wacha niseme na mfalme, wacha niseme na mfalme ili wote walioko Shushani, Wayahudi wote wauawe, maana sheria yao inapingana na sheria za nchi nyingi, inapingana na sheria ya nchi yetu. Kwa sababu hiyo wanastahili kufa wala sio kuishi. Akapanga njama, akapanga mipango mibaya kama anavyokupangia wewe, kama anavyopanga mabaya juu yako. Wacha nikwambie, hawajui wewe ni nani. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni Myahudi, wewe ni Mwisraeli wa Waisraeli, wewe ni nyumba ya Ibrahimu. Wakipanga mabaya yatawarudia wenyewe, wakiandaa miti itawachoma wenyewe, wakiandaa silaha zitawaangamiza, bali wewe utatoka salama. Mordekai hakuwa na hofu. Mordekai alijua Mungu anayemwabudu, alijua madhabahu ya Israeli haijawahi kumwacha. Mordekai alikuwa mwombaji, alikuwa na siri ya maombi. Hata kama angesema nini, Mordekai alishuka kwenye maombi. Kama angemuinukia, Mordekai hakuwajibu. Mordekai alikwenda magotini. Wacha nikupe siri ya ushindi. Lolote likitokea, usigombane, shuka magotini. Magoti yana majibu, magoti yana utajiri, magoti yana kuinuliwa, magoti yana baraka. Shuka magotini, ndiko majibu yako yamekaa. Mordekai amekaa kwenye mlango, anapangiwa vibaya, hajasema na mtu lolote, wanapanga njama. Najua wamekupangia njama, hata kama hujasema lolote, kuna njama ambayo wamepanga juu yako. Unayenisikia hapa, unayenisikia kwa mitandao, kuna njama ambayo wamepanga juu yako, lakini kama Bwana aishivyo, nasema hautakufa, hautakufa wewe, hautakufa wewe, nasema utaishi. Haleluya! Wakapanga njama. Mordekai hakubabaika, alimjua Mungu wa Israeli, yeye Mungu aokoaye, yeye Mungu aponyaye, yeye atendaye miujiza. Alimjua Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu, alimjua Mungu aliyeangusha Yeriko, alimjua Mungu aliyetenda miujiza mikubwa, alimjua Mungu aliyeangamiza Sihoni na Ogu wakaanguka. Yeye ni Bwana. Akasema, huyo ndiye Mungu ninayemtumikia, Mungu wangu kamwe mimi hataniacha. Haleluya, haleluya. Jambo la ajabu, Mordekai akiwa amekaa kwenye malango, maandiko anasema Mordekai alikuwa amefanya jambo la pekee. Watu wawili walipanga kumpindua mfalme Asuero, wakasema lazima tumtie mikononi mwetu mfalme Asuero, lazima tumpindue, tuchukue mfalme wake. Mordekai akasikia taarifa, akamtumia Esther ujumbe. Esther akapeleka kwa mfalme ujumbe. Wale watu wakakamatwa kabla hawajafanya tukio lao, wakatungikwa kwenye miti. Oh, Mordekai ametoa siri, lakini alipotoa siri bado Mordekai hakufanywa chochote. Kuna watu mmefanya mambo mengi mazuri, lakini mpaka leo hamjafanywa chochote. Mmefanya mambo mengi mema, lakini wanadamu wanawapangia mabaya usiku na mchana. Wacha nikuambie, mema yako yanalipa, mema yako yatalipa. Hata kama wamekusahau wao, Mungu hajakusahau. Hata kama wamekusahau, mfalme hajakusahau. Yuko kazini kuchunguza kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Maandiko anasema alipokwisha kufanya hivyo, Mordekai hakuwahi kujisifu, akawa ametulia. Hamani akakasirika, akasema siwezi kuishi wakati namwona Mordekai haniangukii, siwezi kukaa kwa raha kwenye cheo hiki nilicho nacho wakati namwona Mordekai bado anisaluti. Nasema kilichopo, ili mimi nikae kwa raha, ili mimi nikae kwa amani, lazima Mordekai auawe, na sio yeye peke yake, lazima afe na ndugu zake, lazima afe na watoto wake, lazima afe na familia yake. Wakapanga mabaya. Maandiko anasema Haman akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, ruhusu watu hao wauawe, andika na mimi nitatoa fedha na kila kitu, lakini ruhusu watu wote walioko Shushani wauawe, Wayahudi hawa wote katika nchi yetu wauawe, kwa sababu sheria yao inapingana na sheria yetu.
Acha nikwambie, sheria yetu inapingana sheria ya ulimwengu. Wakati ulimwengu unasema kunywa pombe ni furaha, kunywa pombe ni starehe, walokole tunasema pombe ni dhambi. Sheria yetu imepingana nao. Wakati watu kutenda dhambi ni furaha kwao, walokole tunasema kutenda dhambi ni kosa, maana utaukosa ufalme. Sheria yetu inapingana nao. Halo, wakakasirika kwa sababu sheria ya Kiyahudi inapingana na sheria yao. Kuna watu wanajua wana hasira na wewe kwa sababu wanajua sheria yako imepingana na sheria yao, kwa sababu wanajua utaratibu wako uko tofauti na utaratibu wao. Mordekai hakujali, mashtaka yanatembea, mambo yanaandaliwa. Mordekai yuko mlangoni, kila siku anafika, anakaa kwenye nafasi yake ya kazi. Mordekai asubuhi mapema ameshaingia kwenye zamu yake, ikiwa ni zamu ya usiku, Mordekai alifika kwa muda wake. Hana hatia Myahudi, hana shida Myahudi huyu, lakini kuna mtu wa halali, Haman, ana hasira kwa ajili yake. Ninajua umetenda mema, kuna watu hawalali kuwaza mabaya juu yako. Wanaowaza mabaya watapata shida. Wanaowaza mabaya watapata shida, kwa kuwa wanayowaza ni tofauti na wazo la Mungu. Wanayowaza ni tofauti na wazo la Mungu. Hayo mabaya wanayowaza yatawarudia wenyewe. Jambo la ajabu, maandiko yanasema ya kwamba wakati huo Hamani akapanga njama ya kuwaua Wayahudi, na akaja nyumbani kwa mfalme, akawa amekaa nje. Siku hiyo hiyo usiku kucha mfalme hakulala. Halo, usiku mzima mfalme hakulala. Maandiko yanasema mfalme akakesha usiku. Mfalme akakesha usiku, anatafakari kwa habari ya Mordekai. Kulipokucha asubuhi, mfalme akaja akawaambia watu, nileteeni kitabu cha taarifa. Sema amina. Wakati anahojiana na Mordekai, anahojiana na watu wake, watumwa wake kwa habari ya Mordekai, Hamani yuko njiani. Hamani anaingia kwenye geti la mfalme, ana mpango wa kukutana na mfalme ili mfalme aruhusu Hamani akaua Wayahudi wote waliokuwa Shushani, na anakuja kumshtaki Mordekai. Ngoja nikwambie, usikosee kumshtaki mtu wa Mungu. Usijidanganye kumshtaki mtu wa Mungu, utateseka wewe. Nasema utateseka mwenyewe. Kama wewe ni mtu wa Mungu, watu wanakushtaki, usiogope, watateseka wenyewe. Halo, ameingia getini, anafikiri kwamba anakuja kumshtaki, kumbe anaingia kwenye target. Halo, unaweza ukamwona Mungu alivyo ajabu. Nilisema siku moja, nyuma ya kila jambo unaloliona Mungu yupo. Amen. Nyuma ya kila jambo unaloliona Mungu yupo. Hata yule adui anayeinuka, anayesindikizwa kupambana na wewe, bado ni msaada mbele za Bwana. Bado Mungu ana jambo alilolipanga kwa ajili ya mtu huyo. Sema amen. Unaweza ukaona kama ana mpango mbaya sana, lakini kumbe anakuja kukuinua. Hamani hakujua kilichomleta. Alijua anakuja kumshtaki nani? Mordekai. Lakini kumbe alikuwa ameletwa ili amsukume Mordekai barabarani. Sema amina. Ili amwimbie wimbo, ili amwimbie wimbo, ili amwimbie wimbo, ili amwimbie wimbo. Nasema adui yako leo atakuimbia wimbo. Adui yako leo atakusifu, atake asitake. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Nisikilize sawa sawa. Jambo la ajabu liko hili hapa. Hamani akaingia getini na Mordekai yuko kule getini. Hamani ameshaingia ndani ya geti, Mordekai amebaki nje ya mlango. Hamani amekasirika, maana hata alipoingia tena bado Mordekai hakumwangukia. Halo, wala Mordekai hakumsalimia. Akamwona kama mtu wa kawaida sana anaingia. Hamani moyo wake unadunda, anasema inakuwaje mimi mkuu wa majeshi mzima ninaingia, alafu huyu Mordekai hawezi kuniangukia? Akasikia hasira, akasema leo mfalme akiniruhusu leo, wa kwanza kuua ni Mordekai. Pamoja na kwamba anatangaza na kuua watu wote, lakini sababu yake kubwa ilikuwa ni nani? Bwana atusaidie. Maandiko anasema, akauliza, mtu huyu alifanywa nini? Watu wakajibu wakasema, hakuna alichofanyiwa mfalme.
Alifanya haya mema lakini hakufanywa chochote. Alipandishwa cheo, hakupandishwa cheo. Alifanywa kitu gani? Hakufanywa chochote. Maandiko anasema mfalme akasema, nani yuko nje kati ya majeshi? Wakamwambia mkuu wa majeshi mwenyewe Haman yuko pale nje. Mfalme akasema, mwambie aingie. Mwambie aingie. Mwambie mwenzako, mwambie aingie. Mshtue tu mwenzako kwenye bega, mwambie aingie. Haleluya. Ninajua kuna adui anahangaika, mwambie aingie. Amen. Kuna adui anateseka kukuinda, mwambie aingie. Aingie kwenye target, sema amen. Wacha aingie kwenye target. Kuna mahali anaingia hata toka, sema amen. Kuna mahali anaenda kumalizika. Usimwache adui abaki nje, acha aingie. Najua kuna watu wanajifanya wapelelezi juu ya maisha yako, acha waingie. Sema eh. Jambo la ajabu likatokea. Maandiko anasema Haman akaingia. Haman alipoingia, mfalme akamuuliza Haman, unafikiri wewe kama Haman afanyiwe nini mtu yule ambaye mfalme amependa kumheshimu? Atendewe nini mtu yule ambaye mfalme ameamua kumheshimu? Haman akasema, hapa hakuna mtu mwingine wa kuheshimiwa na mfalme isipokuwa ni nani? Ni mimi. Mordekai atakoma leo, maana mimi ninainuliwa na mfalme. Leo mfalme anataka kufanya jambo jema kwa ajili yangu. Akasema wacha nijipendelee. Sema amina. Sema amina hapo. Unajua kuna adui anajipendelea na kumbe hajui anachojipendelea ni kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Mordekai Haman alijua ni yeye. Alijua ni yeye. Akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu afanyiwe hivi. Mfalme akasema, afanyiweje? Akasema kwanza kabisa avikwe mavazi ya mfalme. Mfalme, avikwe mavazi ya mfalme, sawa. Hatua ya pili, aletewe yule farasi wa mfalme mwenye taji ya kifalme. Sema amina. Sema amina. Akili ya Hamani anajua sio mwingine ni yeye. Mfalme akasema eh. Akasema alafu akiisha kuvikwa vazi na yule farasi mwenyewe avikwe lile vazi lake la kifalme. Baada ya pale, kama ni fimbo ya mfalme pia apewe huyo mtu. Halo? Alafu aitiwe makamanda wa kijeshi wanaojulikana kwa kitaifa, wamheshimu, wampandishe juu ya nini? Ya farasi. Sema juu ya farasi. Mfalme akasema ehe. Alafu akifanyiwa hayo sasa, kilichopo mfalme, huyo mtu akishamweka juu ya farasi, wampeleke njia kuu. Yaani hapa Dar es Salaam nyinyi mnajua njia kuu ni ipi, mnajua wenyewe. Amen. Barabara nini? Kuu, ile nzuri. Na ukipitishwa barabara nzuri, maana yake lazima posta ufikishwe. Haleluya. Lazima ufike wapi? Posta. Na Kariakoo utapita. Sema amina wewe. Watu wote wa Kariakoo washangae. Akasema apitishwe njia kuu, alafu aimbiwe wimbo, huyu ndio mfalme anapenda kumheshimu. Huyu ndiye mfalme anapenda kumheshimu. Huyu ndiye mfalme anapenda kumheshimu. Haleluya. Ninawahurumia adui zako mchana wa leo. Ninawahurumia adui zako wewe unanisikia mchana wa leo. Nawahurumia maadui zako, maana leo watageuka kuwa watumwa wako. Nasema maadui waliokutesa miaka mingi leo watageuka kuwa watumwa wako leo. Jambo la ajabu likatokea. Mfalme akasema, unasemaje Hamani? Akasema hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mfalme akamwambia, sasa fanya hivyo juu ya Mordekai aliyoko mlangoni kuu. Mwite Mordekai na umfanyie hivyo vyote ulivyosema. Mfalme akasema kisipungue chochote. Sema amen. Kisipungue chochote. Haleluya. Leo nina habari njema. Bwana amekusudia kufanyia jambo na halitapungua lolote ambalo Bwana amekusudia kwa ajili ya maisha yako.
Halitapungua. Kama ni utajiri amekusudia, kama ni heshima amekusudia, kama ni kuinuka amekusudia, halitapungua jambo juu ya maisha yako, maana Bwana amekusudia.